Za saizi shangazi.
Salama. Ujambo mwanangu?
Mimi si jambo. Sijui wewe hali yako.
Vipi, mbona mnyonge?
Ila yule ndugu yangu ana matatizo. Tena ana matatizo makubwa. Hivi ninavyoongea huwezi kuamini. Ameshakaa nyumbani kwangu takriban siku 4. Unavyomuona pale alivyo, hawezi kukaa wala kulala kama wanavyolala watu wengine. Kama atasubutu kufanya hilo jambo, basi kuna matatizo yanamkuta. Na matatizo aliyokuwa nayo yule, kama akisubutu kukaa chini ama akilala, huwa anaingiliwa kinyume na maumbile.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Kinyume na maumbile?
Ndio hivyo shangazi. Na hapa nilikuwa nampeleka kwa mke wake, maana nimekosa kabisa njia ya kumsaidia.
Nisikilize mwanangu, huko mlipokuwa mnaenda msiende. Mimi namjua mtaalamu, anaweza akamsaidia lile tatizo lake likaisha. Kwa hiyo jaribu kuongea naye, afu tuongozane twende, mimi niwaache nielekee sokoni.
Kama ndo hivyo basi itakuwa vizuri. Ngoja nizungumze naye, maana alikuwa hataki kabisa kwenda kwa mke wake.
Bilali, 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 Bilali.
Bilali, yule pale mimi ni shangazi yangu. Nimemwelekeza hali halisi ilivyo, na ameniambia yeye anafahamu sehemu gani naweza tukapata hiyo tiba ya ugonjwa wako.
Mfana. Twende sasa, si twende.
Acha papala basi. Nimekuja kukuuliza ndugu yangu, kwani nimefanya kosa?
Yaani wewe usikujua mfano kwamba mimi naumia, mshikaji wangu naumia. Yaani hapo mchukue shangazi tu ndoke.
Bilali, nisikilize. Mimi naelewa. Sawa, mimi naelewa. Na wewe ondoa wasiwasi. Hajawahi kuniangusha mimi. Ngoja nimwambie basi twende. Jikaze mwanangu.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Shangazi, jamaa amekubali. Hivyo nahisi tunaweza tukaenda.
Mfana tuondoke mfana.
Basi ni jambo la heri, tunaweza tukaenda.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bilali.
Mfana, nimejaribu kuangalia tatizo lake, ni kubwa sana. Namuonea huruma sana kijana, ila ipo njia ambayo tukitumia tunaweza tukamnusuru huyu kijana.
Ili uweze kupona matatizo uliokuwa nayo, njia ni mbili tu ambazo tunaweza tukazitumia na nikaweza nikakusaidia. Njia ya kwanza, inapaswa mke wako afahamu tatizo ulokuwa nalo.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Oh, Bilali.
Hivi inawezekana vipi? Hapo tu kwa mke wangu. Mimi mke wangu ni mkali sana. Mke wangu ni mkali mno. Basi jaribu basi kufanya njia nyingine yoyote ile ambayo haimshirikishi mke wangu. Na mfano sisi tunakuja huku kwa nia yetu kabisa ni kusaidiwa na huyu mtaalamu, ili mradi hao watu wasijue. Ah, mfano mshikaji wangu, mke wangu ataniua mimi. Unamjua vizuri yule mwanamke, rafiki yangu. Unamjua vizuri yule mwanamke. Roho yake mbaya kama sura yake jinsi ilivyo. Ah. Mimi kwa hilo naomba unibadilishie, hilo sitaweza. Mfano mimi siwezi.
Ni lazima umweleze mke wako. Hiyo ndio njia ya wewe kupona.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Mfano mwambie mke wangu wote unamjua, huyu hamjui, mwambie. Huyu hamjui mke wangu mimi. Nisikilize. Kama haiwezekani hivyo, mimi basi, mfano mimi basi bwana mshikaji wangu, unajua mimi ndo naumia eh? Maumivu ndo nayapata. Maumivu ya kwangu mimi na maumivu ya maneno ya mke wangu nikiyachanganisha itakuwaje?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Ah ah. Mimi basi.
Bilali, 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 Bilali,
Bilali.
Bilali, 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 Bilali.
Bilali. Labda kwa mfano kama itashindikana kuwapata hawa, kitatokea nini?
Kimekusibu nini Bilali? Kimekukuta nini?
Lazima wapatikane, na ikishindikana aendelee kutumika ama apoteze uhai wake.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali.
Sasa ndugu yangu ndio umefanya nini? Eh? Nini maana ya kutoka vile pale? Sikiza nikwambie Bilali, sawa? Mimi na shangazi tuna nia ya kukusaidia ujue. Na laiti kama tungekuwa na nia mbaya basi mimi nisingehangaika na lolote na wewe.
Mfano wewe hujui rafiki yangu. Mimi siwezi kumfuata mke wangu. Yaani haiwezekani kabisa. Kwa sababu mimi, wewe na shangazi tumekubaliana kule tunaenda kwa mtaalamu kwenda kusolve tatizo. Sio kuongeza tatizo.
Hapana Bilali, nisikize nikwambie. Kwenye shida, na kama kweli unahitaji usaidiwe, mtu ambaye anahitaji msaada yupo tayari afanye kila njia ili asaidiwe. Eh? Sikiza nikwambie. Kwa shemeji tutaenda mimi nawe mguu kwa mguu. Kama kweli unahitaji kusaidiwa. Na kama uhitaji hilo, basi sawa. Ngoja tuone mwisho wake.
Mfano haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa rafiki yangu. Mke wangu mwenyewe unamjua. Mke wangu ni mbogo mbogo kupita kiasi. Yaani yule mwanamke yule usikijua juzi tu alitaka nichome kisu.
Lakini sijachoma.
Kimekukuta nini Bilali?
Eh?
Kimekusibu nini Bilali?
Muda mwingine mtu anatumia kutisha tu. Si ushaelewa? Na nani yeye sijua shida? Hii nani asijua shida? Sikiza nikwambie, mimi naamini 100% kama tutafika hatufanya lolote. Sijui umenielewa. Tena utaongozana na mimi, kuwa na amani.
Sikia, mimi naomba uniahidi kitu kimoja. Sawa? Mimi na wewe tukitoka hapa, tukifika nyumbani, naomba wewe ndio uwe kipaumbele.
Hilo limeisha. Kama nilikuwa kipaumbele kukupeleka wewe kule, basi nitakuwa kipaumbele kufikisha wewe pale.
Basa.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Twende.
Bilali, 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 Bilali.
Nani aliyokuruhusu uende msibani?
Hivi mtu kwenda kwenye msiba mpaka apewe ruhusa kweli? Eh?
Hivyo ndio ulivyofunzwa nyumbani kwenu eh? Kwamba unatoka tu bila ruhusa mumeo.
Hapana mume wangu. Huu ni msiba. Isitoshe aliyefariki sisi tunamjua, tunamfahamu vizuri tu. Kwa hiyo mimi kwenda kwenye msiba imekuwa tatizo au imekuwa shida? Shida nini sasa hapa?
Wewe sikiliza nikwambie. Mimi hizo tabia sizipendi. Sijui unanielewa? Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Nadhani unanitambua. Mimi huwaga sinaga shombovu kumharibu mtu dakika mbili nyingi.
Kwenye msiba tu ndo hivyo.
Sasa tutaonana.
Asubuhi tuko kicha anaianza pirika. Bilali, kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Oh, Bilali, kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Za saizi shemeji.
Salama.
Ya. Sasa hizi mke wangu.
Saizi kipimo. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, siku 4 haupo nyumbani. Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi? Alafu ulivyo una adabu unakuja hapa unanichekea chekea mimi, unaonyesha meno yako. Mimi na shida ya meno yako. Umalaya hivyo unauendekeza unakuongezea nini kwenye maisha yako wewe? Mimi sikutoshi. Alafu naongea na wewe bala zuri wewe. Sintoe macho mimi.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Lakini shemeji,
Sijaongea na wewe. Umenisikia eh? Haya maisha hayo kwetu sisi mimi na mume wangu wewe hayakuhusu. Wewe umepangana na rafiki yako kwa mlipotoka, uje hapa mniongopee mimi kwamba ulikuwa kwake au ulikuwa kwa nani?
Bilali,
Mke wangu. Basi jaribu kuwa na heshima basi. Mgeni amekuja hapa. Jaribu kuficha hata makucha yako.
Stara gani unaizungumzia wewe? Wewe unayo stara? Ungekuwa na stara ungekaa nje siku 4. Alafu narudi hapa eti stara. Unadhani nitakuelewa mbele ya huyu malaya mwenzio? Alafu ulipo una adabu, unaongea na mimi umesimama. Hebu kaa hapo tuongee.
kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Nimesema kaa hapo.
Bilali, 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 Bilali,
unajua nini shemeji?
Sijaongea na wewe. Kwa hiyo unaongea na malaya mwenzio unanisikiliza mimi?
Fana. Mimi si nilikwambia kwamba mke wangu mimi mkali tu sije huku.
kimekukuta nini Bilali?
Fana, mimi nitaumia mshikaji wangu.
Kimekusibu nini
Unajua maumivu ninayopitia eh? Nitaumia ujue.
Sasa mwanangu unafanyaje hapa? Wewe jitahidi tu mwanangu.
Bilali?
Kaa hapo.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali,